Ni profesa mwanamke anaitwa Mary Marvel, Mary Maria Mary. Ni mwanamke ambaye aliingia katika Uislamu. Ni mwanamke ambaye aliingia katika Uislamu. Ni profesa. Na unapozungumzia Harvard ni one of the best university on the world. Ni moja ya vyuo vikuu bora duniani, Harvard. Anayekwenda kusoma Harvard maana yake ni mtu ambaye ni very very bright kichwani. Yaani Harvard hawachukui vilaza katika lugha nyingine. Ukiwa kilaza huwezi kusoma Harvard. Ni katika moja ya vyuo vikuu ghali duniani, vyuo vikuu ambavyo vinachukua watu ambao ni cream, ni watu ambao ni bright kichwani. Sasa huyu alikuwa ni profesa, ni mwalimu aliyekuwa anafundisha pale. Yeye aliingia katika Uislamu, ni mwanamke aliingia katika Uislamu. Nakumbuka ilikuwa 2011. Alipoingia katika Uislamu, waandishi wa habari wakamuuliza sababu ya kumfanya aingie katika Uislamu ni nini, hali ya kuwa katika Uislamu kuna sheria zinazoonyesha zinambana mwanamke, na yeye anatoka kwenye Ukristo anakwenda kwenye Uislamu, hali ya kuwa kule alikuwa yuko huru kuvaa anavyotaka, kufanya anavyotaka, kunywa pombe. Kwa nini anatoka kwenye dini ile anakuja katika Uislamu ambapo atakosa ule uhuru? Mary Marvel alipohojiwa swali hilo na waandishi wa habari akawaambia, Muslim are the hardest people to convert to another faith. There is nothing to offer them. Waislamu au Uislamu ndiyo dini ambayo sheria zake, kanuni zake, mtu aliyekuwa katika Uislamu huwezi kumtoa ukampeleka kwenye dini nyingine kwa kumshawishi eti kwenye dini nyingine kuna kitu ambacho katika Uislamu hakuna, ni ngumu. Akasema Uislamu ni full package. Uislamu ni dini ambayo ni full package. Yaani Uislamu una kila kitu ndani yake, kuvaa, kutembea, kula, kulala, miamala, kila kitu ambacho katika dini nyingine hakuna. Yule profesa akasema Uislamu ndio dini pekee duniani ambayo hauwezi ukakompea na dini nyingine, na wala huwezi ukamshawishi Muislamu kumtoa katika Uislamu kwenda kwenye dini nyingine. Huyu mwanamke akakubali kuingia katika Uislamu na akawa yupo tayari kufata sheria za Kiislamu, japokuwa waandishi wa habari walimchallenge kwa kumuonyesha kwamba Uislamu unakandamiza wanawake, unakuja kumnyima uhuru. Lakini yeye aliwajibu kwamba hapana, Uislamu ndiyo dini pekee iliyokamilika kiasi ambacho huwezi kumshawishi Muislamu kumpeleka kwenye dini nyingine. Kwa hiyo tunapozungumzia dhana nzima ya Uislamu, tunazungumzia dini ambayo imekuja kumvalue, kumpa thamani mtoto wa kike, sio kuja kumdondosha mtoto wa kike, la, bali Uislamu ndiyo dini iliyokuja kumpa hadhi na heshima mtoto wa kike. Hadhi ya mtoto wa kike na heshima yake imeanzia wapi katika Uislamu? Rejeeni ndani ya Qur'ani kwanza, kabla sijawaonyesha kazi walizofanya baadhi ya wanawake, ili muelewe. Na nyinyi huko dada zangu wanawake mliokuwa huko nyuma mnisikilize kwa makini, ili mjue watoto wa kike wenzenu walifanya nini katika Uislamu na mchango wao katika Uislamu ulikuwa ni upi mpaka leo Uislamu umefika hapa. Na wao waliparticipate, walishiriki kwa 100% mpaka leo unauona Uislamu umefika hapa, katika nyanja ya kielimu, katika nyanja ya kibiashara, katika nyanja ya kujitolea katika jihad. Kwenye kila nyanja wanawake walishiriki kwa 100% kuupeleka mbele Uislamu. Na nitawapeni evidence, nitawapeni ushahidi wa wanawake wa Kiislamu walioshiriki harakati za kuupeleka mbele Uislamu mpaka leo Uislamu umefikia hapa. Tena baadhi ya wanawake walitoa roho zao kwa sababu ya Uislamu ufikie hapa. Kuna wanawake walitoa uhai wao Uislamu ufike hapa leo, ndio naona Uislamu umefika hapa. Na lau kama si wanawake hao kutoa uhai wao, Uislamu usingefika hapa leo.
Kwa hiyo nitakuja kuwaonyesheni wanawake wenzenu walifanya nini katika Uislamu na mchango wao katika nyanja tofauti tofauti ikiwemo elimu. Kwa sababu sasa hivi nyinyi mnasoma, lakini inawezekana wewe ukawa unasoma ukawa hujui kwamba mimi nasoma tu kwa sababu baba ameniambia nisome, lakini hujui impact yako ni ipi ukiwa na elimu katika Uislamu. Kwamba wewe ukisoma impact yako itakuwa ni ipi katika Uislamu. Inawezekana ukawa hujui, lakini nitakuonyesha wenzenu waliosoma impact yao ndio mpaka wewe leo umepata Uislamu hapo ulipo. Sasa ukianza ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anaonyesha thamani na hadhi ya mwanamke kwanza aliposema katika sura Luqman, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mwenyezi Mungu hapa anasema wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, wazazi wake wawili. Mbele Mwenyezi Mungu akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, amebeba mimba mama yake tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu hapa anamzungumzia mwanamke. Haijawahi kutokea na haitokuja kutokea mwanaume akabeba mimba. Na siku ikitokea mwanaume akabeba mimba, basi inawezekana ikawa ni muujiza. Ikitokea hivyo itakuwa ni muujiza. Lakini namna alivyomuumba mwanamke, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, amebeba mimba mama yake mwanadamu tabu juu ya tabu. Naomba concentration yenu hiyo huku, sio? Mwenyezi Mungu amesema amebeba mimba mama yake tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu hapa anamzungumzia mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu hapa anaonyesha hadhi na heshima ya mwanamke, anaonyesha kujitoa kwa mwanamke. Unapozungumzia kubeba mimba, manake unazungumzia mtu amesacrifice maisha yake kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuliona hilo ameamua kutambua mchango huo wa mwanamke, kwa kuwa ameamua kujitolea uhai wake kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine. Yaani sote hapa mnaotuona tuko mbele ni kujitolea kwa wanawake kubeba kwao mimba mpaka sisi tumekuja duniani. Kwa tukio hili Mwenyezi Mungu ameliona sio tukio la kawaida tena, mpaka ukiona Mwenyezi Mungu anasema wahnan ala wahni, tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu hujua anaelewa, yeye ndo aloumba, anajua tabu gani anayopitia mwanamke katika ujauzito. Kuna wakati wewe wakati unaona chips mayai ni nzuri, ukimpelekea mwanamke mjamzito chips mayai, wakati mwingine anakuwa hataki, ila anakwambia nataka udongo. Wakati mwingine ukimpelekea nyama ya kuchoma nzuri, anakwambia hataki, anataka mbilimbi. Mwenyezi Mungu anasema amebeba mimba mama yako tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hizi tabu ambazo mwanamke anapitia. Niwapeni mfano. Sasa hivi tukupe kidumu cha lita 5 cha maji, utembee nacho kutoka hapa mpaka Kariakoo. Nadhani kama umeweka bega la kushoto, utahamisha bega la kulia, utahamisha bega la kushoto, utashusha chini, utaweka kichwani mpaka ufike Kariakoo, ushabadilisha sio chini ya mara 50. Kidumu cha lita 5. Lakini mwanamke anabeba mimba miezi 9, ana mtoto tumboni wa kilo 4, kilo 5, anazunguka naye kwa muda wa miezi 9, yuko sehemu moja tumboni. Hajabadilisha aseme nimchukue nimweke mgongoni au nimweke kifuani au niweke kichwani au begani. Yupo tumboni miezi 9 anazunguka naye. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahni, amebeba mimba mama yake tabu juu ya tabu. Mwenyezi Mungu alikuwa anaijua tabu anayoipitia mwanamke. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anajaribu kuonyesha hadhi ya mwanamke katika ulimwengu, hadhi ya mwanamke katika Uislamu. Bali inafikia mahala unaweza ukanunua perfume yako nzuri ya gharama unanukia, ukirudi nyumbani mwanamke anakwambia unanuka kwa sababu ya ujauzito. Anambia toka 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 bwana, harufu yako siipendi. Harufu ambayo alikuwa akiipenda sasa hivi anakwambia siipendi. Yaani mimba ni tabu juu ya tabu.
Kisha Mwenyezi Mungu akuishia hapo, wafisaluhu fi amaini, mama yako akakunyonyesha kwa miaka miwili. Wafisaluhu fi amaini, akakunyonyesha kwa miaka miwili. Mwenyezi Mungu hapa anaendelea kutambua kazi ya mwanamke. Mwenyezi Mungu hapa anaendelea kutambua kazi ya mwanamke. Amekubeba tumboni miezi 9, tabu juu ya tabu, anakunyonyesha. Wafisaluhu fi amaini, miaka miwili. Mwenyezi Mungu kwa kuwa amejua kunyonyesha ni kazi, mwanamke anaponyonyesha anakuwa sio yule ulivyomkuta. Sasa hivi kama ulikuwa unamuona mwanamke hana mtoto saa 6, lakini akishakuwa na mtoto saa 6 anabadilika na kuwa saa 8. Ndio maana kuna baadhi ya wakati baba yako ameoa, kamuoa mama yako, amemuoa akiwa mzuri, binti mdogo mzuri. Baada ya kuzaliwa wewe umemchakaza mke wa baba yako. Baada ya kuzaliwa wewe umemchakaza mke wa baba yako. Baada ya kuzaliwa tu wewe umemchakaza mke wa baba yako. Kwa sababu anakuwa sio yule tena, anakuwa kashabadilika. Akimaliza kunyonyesha anakuwa sio yule tena. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua ugumu na shida ya kunyonyesha. Wakati wewe mwanaume unalala usingizi, mwanamke anaamka usiku anamnyonyesha mtoto, yani halali mpaka yule mtoto alale. Sijui unaelewa hii kazi ya kunyonyesha. Nikizungumza hivi wale ambao ni wanawake watakuwa wanaelewa, na wale ambao wameoa watakuwa wanaelewa shida anayopitia mwanamke usiku wakati ana mtoto. Yani halali mpaka mtoto alale, na mtoto akikaa macho mwanamke halali. Mwenyezi Mungu anasema amemnyonyesha binadamu kwa miaka miwili. Miaka miwili amemnyonyesha. Miaka miwili mama yako anakunyonyesha. Na mbaya zaidi, wakati mama yako anakunyonyesha, kuna baadhi ya starehe anakuwa hafanyi kwa ajili yako. Kuna baadhi ya starehe mama yako anakuwa hafanyi kwa ajili yako wewe. Bali inakuwa mbaya zaidi, mama yako wakati mwingine anakuwa amependeza, wakati anakunyonyesha wewe unajisaidia kwenye nguo yake nzuri aliyopendeza. Ndio maana Allah akasema akakunyonyesha kwa miaka miwili, kuonyesha hadhi ya mwanamke na heshima yake. Mwenyezi Mungu anatambua kazi aliyoifanya. Unajua sababu ya kushuka aya hii ilikuwa ni nini? Sababu ya kushuka aya hii ilikuwa ni mama yake na Saad bin Abi Waqqas, ambaye alikuwa ni ammi yake na Mtume. Aya hii ndio sababu ya kushuka. Saad bin Abi Waqqas mama yake hakuwa Muislamu. Saad bin Abi Waqqas alipoingia katika Uislamu, mama yake akapata habari mwanao katoka kwenye dini ya kuabudia masanamu. Mama yake na Saad akamuita mwanawe akamwambia, mwanangu njoo, nimesikia umeingia katika Uislamu. Akamwambia ndiyo kweli. Akamwambia, mwanangu, nakuomba urudi katika dini hii ya kuabudia masanamu, na iwapo usiporudi mimi nitakaa na njaa mpaka nife, na watu wote wa hapa watakulaumu wewe kwamba umeniua. Saadi akajua ni masiara. Saadi akakataa kurejea katika dini ya kuabudia masanamu. Siku ya kwanza mwanamke kakaa na njaa, siku ya pili mama yake kakaa na njaa, siku ya tatu, ya nne hali imekuwa mbaya. Akamfuata Mtume akamwambia, mama ananitaka nirudi kwenye dini ya kuabudia masanamu na amekaa na njaa na siku yani, anasema nisiporudi atakaa na njaa mpaka afe. Mtume, inakuwaje hili jambo? Mwenyezi Mungu ndo akaleta hii aya, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mtume akaambiwa na Allah kumwambia Saad ibn Abi Waqqas, bwana wewe, wazazi wako wakikwambia kunishirikisha mimi usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao duniani kwa wema. Kwa sababu gani? Mama yako kabeba mimba tabu juu ya tabu. Kwa sababu gani? Kakunyonyesha miaka miwili. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, hata kama sio Muislamu lakini ishi naye duniani kwa wema, mama yako huyo. Mwenyezi Mungu hapa tena anatambua thamani ya mwanamke, hata kama sio Muislamu anaitambua ile thamani yake, anaitambua ile thamani yake.
Kwa hiyo eneo la kwanza, Qur'ani imetambua hadhi na heshima ya mwanamke kwa kazi yake kubwa aliyoifanya kwa mwanadamu katika ulimwengu huu. Bali mwanamke, hadithi ya Mtume inasema al-ummu hiya madrasatul ula, mwanamke ndiyo shule ya kwanza ambayo kila mwanadamu anajifunza kwa mwanamke, ndio shule yake ya kwanza. Sote tuliokuwa hapa tumejifunza kusema kupitia mama zetu. Mama yako ndiyo mtu pekee ambaye ana lugha ambayo wewe unaielewa na yeye anakuelewa. Yaani mtoto akiwa analia, mama anajua ana kiu, kwamba sasa hivi anaongea huyu ana kiu. Unalia lakini anajua wewe una kiu. Mama ndo anajua sasa hivi huyu tumbo linamuuma. Lakini baba unaweza ukawa unalia lakini asijue kama wewe tumbo linakuuma. Lakini mama akajua tumbo linamuuma. Na kweli utakwenda hospitali utatoa dawa utapo. Mama anajua hicho kitu. Mama ndo anamfundisha mtu kusema toka anaanza. Mama, mwanamke katika Uislamu ndio shule ya kwanza, kila mmoja anajifunza kupitia yeye. Hii ni heshima na hadhi ya mwanamke katika Uislamu, kwamba yeye ndiyo mwalimu wa kwanza, sio baba. Yeye mwanamke ndiyo mwalimu wa kwanza, na kila mmoja akajifunza kupitia kwa mama yake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie katika hadithi hii. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqal, alikuja mtu kwa Mtume akasema, man ahaqqu nnas bihusni sahabati, ni nani katika watu ambaye mimi natakiwa nimfanyie wema zaidi katika watu wangu? Amekuja mtu kwa Mtume anauliza, man ahaqqu nnas, ni nani mtu ambaye ana haki zaidi bihusni sahabati, ambaye mimi natakiwa nimfanyie wema katika watu wangu? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule mtu akuridhika, akamuuliza tena, thumma man, ni nani mwingine? Mtume akamwambia ummuka. Thumma man, nani mwingine nimfanyie wema? Thumma ummuka. Mtume akamtaja mama mara hizi mara tatu. Mara ya nne yule mtu alipouliza thumma man, nani tena mwingine? Thumma abuka, kisha mfanyie wema baba yako. Mara ya kwanza mama, ya pili mama, ya tatu mama, ya nne baba. Mtume hapa alikuwa anaonyesha mwanamke ana thamani, mama ana thamani kubwa kwa kazi aliyoifanya. Anatambua mchango wake Mtume aliofanya kwa mwanadamu, kumnyonyesha, kubeba mimba. Mtume anatambua mchango wa mwanamke. Ndio maana huyu mtu akamjibu mama yako, mama yako, mama yako, kisha baba yako. Ndio watu ambao wanatakiwa wafanyie wema kuliko watu wako wote. Kwanza ni mama yako, pili mama yako, tatu mama yako, nne mama yako. Hivi ndivyo Uislamu unavyomtazama mwanamke, kwamba ni mwanamke au ni kiumbe mwenye thamani ya hali ya juu. Akitokea mtu akisema Uislamu unamkandamiza mwanamke au jampa hadhi mwanamke, huyo ni muongo.